Ulianza mwenyewe kwa kuomba, ukaomba sana, kafika kipindi ukaenda kuombewa na umezunguka kila mahali kuombewa, ila matatizo bado yako pale pale, mikosi imekuandama, madhabahu za ukoo hazijakuachia hata kidogo, vita kwako ndo kila siku vinaongezeka. Leo nataka nikuelekeze mambo mawili, ukiyafanya haya vita yako itakuwa imefika tamati. Kwenye maisha ya rohoni tunapigana vita, na tunajua hata mwilini vita yoyote iko na silaha mbalimbali. Kuna silaha za kawaida, ila kuna silaha za mwisho kabisa. Hizo huwa zimetunzwa kwa ajili ya kumaliza vita. Kwa mfano, yako makombora, mabomu ya nyuklia, hayo hutumika kwa ajili ya tamati ya vita. Na mimi nakufundisha makombora mawili yatakusaidia sana. Kombora la kwanza, badilisha jina, na la pili, timiliza ubatizo wa maji mengi. Naomba nipatie muda mfupi tu kidogo nikuelezee, alafu wewe utafikiana na ninachokwambia. Kombora la kwanza, badilisha jina lako. Haya majina ambayo tunaitwa, kila jina liko na maana kwenye ulimwengu wa roho. Mithali 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, kwa sababu ndani ya jina ndio mali zinaweza zikaongezeka. Kuna mtu anaweza kawa ana mali nyingi, lakini jina lake linasadifu mabaya kwenye maisha yake, hawezi kuiona furaha hiyo mali aliyonayo. Elewa kitu hichi, mtu yeyote anatumia nguvu za giza kukufunga wewe, hawezi akakufunga isipokuwa kuna jina lako. Anaweza kuchukua nguo yako sawa, anaweza kuchota nyayo zako sawa, anaweza akachukua nywele zako sawa, lakini haziwezi kuleta utimilifu isipokuwa ameambatanisha na jina lako. Na mara nyingi sana ulimwengu wa roho unatumia jina lako mwenyewe, alafu unaambatanisha na jina la mama yako mzazi. Hawatumii jina la baba, wanatumia jina lako, jina la mama, na wanatumia jina la ukoo. Wakiweza kujua hapo, wamekukamata. Haya majina yana uwezo wa kuita. Kwa kama jina lako limeshashikwa liko mahali fulani, kwenye madhabahu fulani, vita yako ni ngumu sana kuisha, kwa sababu wanapoita lile jina kwenye ile madhabahu unaitika kwa jina hilo hata kama hujakubali. Let's say walikuwa wameshikilia jina lako unaitwa Subira, na wewe unaenda kwenye ulimwengu wa roho unatambulisha jina lingine kwamba unaitwa Flora. Ni ngumu sana kukupata, kwa sababu wanapotaka utambulisho wako ataitika mtu mwingine, sio wewe. Angalia vizuri, tunapoita Yesu mwana wa Daudi, maana yake tunarejea maisha ya nyumba ya Daudi. Ndio maana kuna kipofu mmoja anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, alikuwa katikati ya watu maelfu, ila yeye alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Aliyetakiwa kumrehemu ni Yesu. Walikuwepo kina Petro na wengine wote walisikia, lakini aliyemrudia kumrehemu ni Yesu. Kwa jina lako linapoitwa mahali kulingana na kitu ambacho kinahitajika kwa wakati huo, ndio kinaweza kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Tunapoita jina Samia Hassan Suluhu, maana yake hilo jina ndo linatutofautisha na kina Samia wengine. Tunaanza kuelewa huyu ni rais wa Tanzania. Itwa kwa jina jipya, itika kwa jina jipya, ili ukubali kujitoa kwenye rada walizokufungia kwenye madhabahu zao. Wewe ukajiuliza swali, kwa nini Sarai abadilishwe jina aitwe Sara ndipo aweze kuzaa mtoto? Kwa nini Abraham abadilishwe jina awe Ibrahim ili aweze kuongezewa baraka zaidi? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua akimbariki kwenye jina Abraham atabakia kuwa na elementi za baba yake mzee Tera, kwa sababu alikuwa na miungu na vinyago alikuwa akiviabudu. Ibrahim anatakiwa abadilishwe amwabudu Mungu aliye hai. Kwa lazima asiitwe Abraham, aitwe tena Ibrahim ili baraka za kimungu zianze kuthibitika kwake. Unapobadili jina unakuwa umejitoa kwenye zile madhabahu, hawataweza kuliona jina lako tena. Na usibadili tu jina kiholela holela, badilishia jina madhabahuni. Kama ni wakati wa kubatizwa, badili jina. Hata kama kwenye vitambulisho vyako, vyeti vyako uko na jina lingine, lakini unajua kabisa hili jina lina vita kubwa, tafuta jina lingine linalokutambulisha kwenye ulimwengu wa roho na kuhakikishia utafanikishwa na utafanikiwa sana. Kombola la pili nimesema timiliza ubatizo wa maji mengi. Unapotimiza ubatizo wa maji mengi, hatua hii huwa inatokea na mabadiliko makubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Najua kuna watu mmebatizwa na kuna watu mnataka kwenda kubatizwa. Shika haya mafundisho, yatakusaidia sana. Kabla ya kubatizwa, hakikisha kwanza unatenga siku 3 za kufunga na kuomba. Iwe ni masaa 12 it's okay, masaa 72 ni sawa. Katika siku ya kwanza utaomba maombi haya. Utamwambia Mungu awe baba kwako. Siku ya pili utaomba, utaisii damu ya Yesu ifanye agano jipya na wewe. Siku ya tatu utaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nimekuwekea hizi siku tatu? Kila siku ina ajenda yake, kwa sababu Mungu ana utimilifu katika utatu. Siku ya kwanza Mungu Baba, siku ya pili Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na siku ya tatu ni Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukiomba hivyo inamaanisha unatarajia kupokea kitu kikubwa zaidi ambacho hicho kinaweza kikaleta matokeo ya kukutoa kwenye kila madhabahu inayokufuatilia na kukushikilia. Roho Mtakatifu akifanya ushirika na wewe, umekombolewa. Damu ya Yesu ikifanya agano na wewe, hakuna damu nyingine yoyote itakayokuwa na nguvu dhidi yako.
Unaweza kusema, Pastor Mbasha, elimu hii unatoa wapi? Elimu hii naitoa kwa Yesu Kristo. Biblia inaniambia Yesu akaingia kufunga na kuomba. Yesu anashuka kubatizwa mto Jordan. Tunaona paka huwa anashuka yule njiwa ambaye ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu inatokea pale wakati wa kubatizwa. Kitu cha pili, mbingu zilitoa sauti. Anayetangaza anasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, ni Mungu Baba. Alafu wakati huo mwana ndo ameingia kwenye maji. Kwa kumbe tendo zima la ubatizo huwa linaambatanishwa na Utatu Mtakatifu wa kimungu. Kitendo cha kwenda kuzamishwa kwenye maji maana yake ni kuzika utu wa kale, kukataa maagano ya miungu ya kale, alafu unafufuka upya na agano jipya na nguvu mpya. Na kwenye maji ufahamu kwamba kuna siri kubwa sana ndani ya maji. Siku nikipata kibali nitakuja kuelezea tu nguvu iliyoko ndani ya maji, alafu utaelewa. Ndio maana hata kwenye Ufunuo Yesu anasema kwamba itakuwa nyakati hizo makuhani watabadili maji kwa damu. Ili Yesu aonyeshe nguvu ya miujiza, anabadili maji kwa divai kwenye harusi ya Kana. Ili wana wa Israeli watoke utumwani, pigo la kwanza, maji yanabadilishwa kwa damu katika nchi ya Misri. Kwa kumbe maji yana uwezo wa kubadilisha hatima ya mtu na kutangaza kile kitu ambacho kiko ndani ya maisha yake. Hakikisha kama hujabatizwa, kabatizwe, alafu uone kama mapepo yatakuwa tena yana uhalali kwako, mizimu ina uhalali kwako. Na kabla ya kwenda kubatizwa, omba kwa sampuli hii niliyokuambia, maombi ya siku 3, alafu nenda kazamishwe kwenye maji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utaamini ninachokuambia. Vita haitakuwa malangoni pako tena. Ninayefundisha maarifa haya ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Kwa hiyo unayebarikiwa, unaweza ukashare video yangu, ukalike, ukasubscribe, ukacomment. Kwa wewe ambao una haja zaidi ya kuendelea kujifunza fasili za ndoto na mifungo mbalimbali ya maombi, unaweza ukaandika neno niunge ukatuma kwa namba hiyo ya simu inayoonekana, na kisha tutakuunganisha kwenye madhabahu ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.